We are the number one Christian radio, DFM, transforming your destiny.
I love you. I love you.
Uko katika hatua za kumtafuta mwenza, tayari umempata mwenza wako? Hatua yoyote ulipo kwa sasa, DFM iko tayari kukupa mwanga na uzoefu wa kipekee katika swala la mahusiano. Kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 usiku. D-Love, tunazungumza mahusiano, mahusiano yenye tija. DFM na Deep Love. Deep Love.
It's always been a mystery to me how two hearts can come together and love can last.
Sio mtu anakuja tu anakuchumbia hata umjui. Najua huwezi kujua kila kitu. Kwenye psychology tunasema mtu ambaye anaweza kumjua mke wake angalau kusema sasa namjua mke wangu ni miaka 5 baadaye. Ndio angalau unaweza kusema for now nafikiri ndio unaanza kumjua mkeo. Lakini uhakika wa kusema namjua mke wangu in and out au mume wangu ni after 10 years. Unaona jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akajificha. Kwa hiyo huwezi kujua kila kitu, lakini katika hatua za awali lazima ujue ABC za huyu mtu. Vitu vya msingi lazima uvijue. Katoka wapi? Alishawahi kuoa? Alishawahi kuzaa? Ana watoto? Ana mke? Alishaoa akaachika, na walipoachika walipeana talaka au hakukuwa na talaka? Mtu asikwambie tu sisi tuliachana, kwa yule sio mke wangu tena. Lakini talaka hajawahi kupewa. Anakurubuni wewe, unakuja unaolewa naye, siku ya madhabahuni itakuja kupigwa ndoa madhabahuni. Atajitokeza mkewe na kunyanyua cheti, anasema huyu mume wangu anaenda wapi? Itokea mahali mtu anaulizwa, kaja mama kutoka kijijini kaambia mume anaoa kesho, kaingia kanisani, nani anaye mwenye sababu ya kupinga hii ndoa isifungwe? Wanandoa watakuja kufungishwa muda si mrefu hapa. Nani ana sababu ya ndoa isifungwe? Ananyanyua mkono hivi. Mama anatoka nyuma. Mama unasemaje? Akaja mbele. Watu shindwa, shindwa, shindwa kwa jina la Yesu. Hii roho ya kusambaratisha hii ndoa tunashindwa. Mama anasema hamna cha kushindwa wala nini, huyu mume wangu. Mama akaambiwa sema. Akasema huyu ni mume wangu halali. Tulifunga Roman Katoliki, cheti cha ndoa hichi hapa hichi. Kaniacha kijijini, kaja kutafuta maisha huku mjini, akasema akifanikiwa atarudi kunichukua, ndo hajarudi mpaka leo. Cheti hichi. Mwanaume anauliza, bana, anasema huyu mama ni kweli? Hiki cheti hiki unakitambua kweli ni cha ndoa yako? Huyu kweli ni mkeo? Kanywea kama Piliton. Anasema ndio mke wangu lakini simpendi. Hiyo swala kumpenda lingine ni mkeo. Namba 4 chini namba 1. Kabla hujakata tiketi ya basi fulani, huwa unachunguza kuuliza kwanza watu wanaolijua hilo basi, si ndio? Nataka kwenda mbele, jamani, basi gani nzuri? Au na basi hilo usipande, pancha kila mahali. Lile basi usipande, injini yake haifai. You get to know ABC before you make a big commitment. Mtu unayemchagua kuanzisha naye mahusiano ndiwe jiwe la msingi wa maisha yako mema au mabaya ya mbele. Ndiwe jiwe lako la msingi la your future. Iwe future nzuri, iwe future mbaya, ni jiwe lako la msingi. Kwa hiyo hakikisha mtu unayemchagua awe katika viwango ambavyo unahakikisha kwamba una uwezo wa kuweka jengo lako juu yake pale, vinginevyo itakuharibu. Kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3, maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama ukiolewa na mtu ambaye tayari msingi umeshaharibika, mume atafanya nini? Ukioa mtu ambaye tayari misingi imeharibika, mume au mke atafanya nini? Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ya msingi ya kuzingatia, unaanzisha mahusiano wakati gani?
Unaanzisha mahusiano wakati gani? Hiyo ni kanuni ya pili, na chini ya kanuni ya pili ninazo baadhi ya pointi ambazo nataka pia uzinoti, takusaidia sana. Ya kwanza, usianzishe mahusiano wakati ukiwa na uhitaji sana wa kuoa au kuolewa. That is the wrong season for starting relationship. Kama una kiu kubwa, una njaa kali ya kuolewa, huo sio wakati sahihi wa kuanzisha mahusiano. Usianzishe mahusiano wakati ndio una uhitaji mkubwa sana, kwa sababu hatari yake ni moja, utampata mtu asiye sahihi. Utampata mtu sio kwa sababu umempenda, kwa sababu una ile kiu. Mtu aliyefunga siku 7 za maombi huwa tunamshauri asianze kula haraka haraka kufungua, kwa sababu siku 7 hajala, kila kitu anakula. Tunaambia kunywa kauji kidogo, alafu baadaye tena ongeza kajuisi kidogo, baadaye tena ongeza sijui tangawizi kidogo. Chakula anaweza kuja kula baadaye au hata kesho yake ndio akala chakula kigumu. Unapokuwa na uhitaji mkubwa sana wa kuolewa, be very careful, kwa sababu unaweza ukapata gaka, unaweza ukapata asiye sahihi kwa sababu ya kuwa na hiyo haraka ya kutaka kuoa au kuolewa kwa haraka haraka. Tunasema ukiwa katika hali ya uhitaji sana, kiwango chako cha ufikiri wa kuchunguza kinashuka chini, kinamezwa na ule uhitaji. Jambo la pili, chini ya namba 2, usimpokee mtu na kuanza naye mahusiano kama bado wewe mwenyewe unajisikia kwamba bado haupo tayari kwa mambo ya mahusiano. Never accept somebody if you still feel you are not ready for relationship. Wakati mwingine unakuwa huna mpango wa kuchumbia, huna mpango wa kuchumbiwa, alafu anakuja mtu anakuchumbia, unaona sina mpango lakini sasa kashakuja na mimi sitaki kuolewa, ngoja tu ni buzi naye. Never. Usimpokee mtu kama wewe mwenyewe hauko tayari, you don't feel, hauko tayari kuweza kuoa au kuolewa au kuchumbiwa kwa wakati huo. Na jambo la tatu, usianzishe, hapo ndiko chini ya namba 2, usianzishe mahusiano wakati umetoka kuvunja mahusiano na mtu mwingine muda mfupi. Hilo ndo kosa kubwa wadada wanafanya. Mmekorofishana na mtu, mchumba wako mmegombana, mmeachana vibaya, kakujeruhi, kakuumiza, umekuja kwenye semina hapa, umekutana na mwingine, kakupenda, kakwambia dada mimi nakupenda, tayari ukamfungulia mlango. That is very wrong. Ni kosa kubwa. Usikubali kumpokea mtu yeyote wakati umetoka kuumizwa, kwa sababu kuna kanuni inasema aliyeumizwa ataumiza, aliyelaaniwa atalaani, aliyebarikiwa atabariki. Kwa sababu wewe umeumizwa, wewe pia utaumiza. Utamuumiza huyo na utaumiza na wengine na utajiumiza na wenyewe na mwenyewe, na hiyo ndoa haitakuwa na misingi imara. Kwa hiyo usimpokee mtu kuwa mchumba wako katika mahusiano muda mfupi wakati umetoka kuvunja mahusiano na mtu mwingine aliyekuumiza. Take time. Uwe na muda wa kukaa kimya kwanza bila mtu yeyote, bila mchumba yeyote for a time, kwa muda fulani kabla ya kumpokea mtu mwingine. Na jambo la nne, usianzishe mahusiano wakati ambapo una msongo wa mawazo au stress. Kama una stress usichumbie. Kama una stress usikubali kuchumbiwa. Kubali kuchumbiwa wakati akili zako zikiwa timamu, zimetulia, hazina mwingiliano wa vitu vinavyokuchanganya. Kama kuna watu kazini wanakuchanganya, bosi wako anakuchanganya, mama yako anakuchanganya, kuna vitu vinakuchanganya changanya katika maisha yako, that is not the right time to accept someone. Tulia kwanza, hakikisha akili yako haina stress, haina msongo wa mawazo, ndipo uweze kumpokea mtu mwingine. Na jambo la nne, la tano, usianzishe mahusiano kwa ajili tu ya kujikwamua kiuchumi. Wadada, unahangaika kodi ya kupanga mjini hapa, kila siku unahangaika kodi. Sasa bora tu nipate mtu angalau atakayekuwa ananilipia kodi. Usianzishe mahusiano kwa sababu ya uchumi. Usianzishe mahusiano kwa sababu ya kupata mahali pa kukaa. Wakaka pia, siku za leo wakaka ndio wanaongoza kwa kudandia wadada. Hawafanyi kazi kwa bidii, wanavizia vizia wadada wanaofanya kazi, ndo anajichomeka pale amchumbie ili achomeke mlija wake pale anafyonza. Huo ni uenda wazimu. Kama we ni kijana unajichomeka eti umnyonye yule dada anayefanya kazi, we sio mwanaume. Juzi juzi kuna mtu alinipigia simu anaomba ushauri, ananiambia mchungaji, naomba uongee na mchumba wangu. Nikamwambia nini? Akasema tumegombana, sasa hataki kuongea na mimi, hataki kila kitu, na yeye ndo alikuwa ananilipia kodi ya nyumba, akasitisha msaada, alikuwa ananipa hela za matumizi, kasitisha, akaninyang'anya na simu. Nikamwambia mtu wa kwanza ambaye natakiwa kuongea naye sio huyo, hata usinipe namba yake. Nataka niongee na wewe ambaye ni mwanaume mdebwedo. Ah, pastor, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia kwa sababu wewe ni mdebwedo. Yaani wewe unapangiwa chumba na msichana, mpaka simu unayotumia ni ya msichana, mpaka nguo ya ndani unayovaa ni ya msichana, na bado unajiita mwanaume. Sifa kubwa ya mwanaume ni provider, mtafutaji. Kama wewe ni mwanaume na sio mtafutaji, wewe sio mwanaume. Tafuta wataalamu wa Kiswahili wakutafutie jina lako, utakuwa unaitwa nani, lakini kwenye wanaume haupo. Mwanaume ni provider. Kwa hiyo usiingie kwenye uchumba kwa sababu za kiuchumi. Jambo la sita, usianzishe mahusiano kwa ajili ya kumuhurumia mtu. Wako kina dada huruma huruma. Huyu mkaka kila anayemchumbia anamkataa, kila anayemchumbia anamkataa. Jamani, sasa atamoa nani? Unajitolea muhanga. Usiingie kwenye mahusiano kwa kujitolea muhanga, kumsaidia mtu. Wako wakaka pia, huyu mdada anateseka, anakaa kwa mama wa kambo, anakaa sijui kwa shangazi yake, anamtesa, anamtesa, atateseka mpaka lini? Ngoja nimuoe nimsaidie. We sio Yesu. Anayeweza kusaidia matatizo yake ni Yesu. Usiingie kwenye mahusiano kwa ajili ya kumhurumia mtu ili umsaidie atokane na hizo shida. Utakuwa umeongeza shida juu ya shida, umeongeza moto juu ya petroli ndani ya moto unaowaka. Na jambo la saba, usianzishe mahusiano kwa sababu umeshawishiwa na mtu fulani.